Ikiwa ni mahafali hapa katika chuo cha Kampala University katika tawi la Tanzania. Hapa nipo na mmoja wa wahitimu katika mahafali haya. Atatuambia mwenyewe anaitwa nani, lakini pia amehitimu hasa katika ngazi gani, lakini pia amesomea kitu gani hapa akiwa Kampala. Kaka vipi?
Salama ndo habari za saizi.
Fresh bana, kwanza nikupe hongera, umependeza.
Asante sana, asante sana.
Jitambulishe, unaitwa nani, lakini pia waambie watazamaji umesomea hasa kitu gani na ni kwa ngazi ipi?
Naitwa Joshua Mark Mathube, nimesomea degree ya udaktari shahada. Naitwa Bachelor of Medicine and Surgery.
Sasa kwanza nikupe hongera kwa namna ambavyo umeweza kuhitimu, lakini pia tuambie kwa namna ambavyo wewe umejipanga kuingia mtaani katika kupambana na soko la ajira ambalo Tanzania linaonekana kwamba kuleta shida kidogo, hasa katika sekta mbalimbali ikiwemo hii ya udaktari.
Kiukweli kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu maana yeye bila yeye nisingeweza kufika hapa. Lakini pia kiukweli swala la tatizo la ajira ni swala ambalo ni dunia nzima. Lakini elimu tunayopata kwanza tunaishukuru sana serikali, tunaishukuru chuo chetu, tunashukuru wakufunzi wetu pamoja na madaktari wote katika hospitali za Amana, Temeke, Mwananyamala pamoja na Tumbi, ambapo tumeweza kwa kupitia wao na madaktari wetu na wakufunzi wetu wa ndani wamekuwa na sisi bega kwa bega mpaka tumeweza kufanikisha swala hili. Swala la ajira kikweli sasa hivi ni changamoto ya dunia nzima. Lakini ukishapata elimu yako unakuwa umepiga hatua kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo kupitia hili unaweza hata ukajiajiri wewe mwenyewe. So long as tayari una cheti chako, una ujuzi wako na maarifa yanakuwa amepambanua. Unaweza kujiajiri mwenyewe na maisha yakaendelea.
Safari yako haikuwa rahisi. Hebu labda tuambie kwa namna ambavyo wewe umeweza kupitia changamoto mbalimbali na namna ambavyo umeweza kuzimudu. Changamoto gani ambayo umekutana nazo sana ukiwa shuleni, ukiwa chuoni hapa?
Kiukweli changamoto kubwa ambayo ilikuwa tunapitia hapa chuoni, kwanza kabisa ilikuwa ni masuala ya ada. Kiukweli tulipambana sana. Kama unavyojua, pamoja na kwamba chuo chetu ni cha kimataifa ambacho kinatoa elimu ya kimataifa kama jina lake lilivyosikia, kama kinaitwa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KUT Tanzania, lakini kwa asilimia kubwa tulikuwa pambana sana ilikuwa ni ada kama tutimize malengo yetu. Kwa sababu tunatoa elimu ya international, tulikuwa tunapewa elimu bora, elimu ya kimataifa, kwa sababu leo hii mtu anayetoka China, anayetoka Russia, anayetoka wapi, wote tunakuwa na degree level katika moja ambayo inaitwa MBBS au Bachelor of Medicine and Surgery. Kwa kupitia hilo najiproud sana katika hilo. Kwanza pia nichukue fursa hii kuishukuru TCU ambayo ni Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, lakini pia nishukuru ELSBA ambayo ni bodi ya mikopo. Kiukweli kwa asilimia kubwa wametusaidia sana kuweza kufanikisha hili kwa asilimia kubwa. Kwa sababu tunachukua sisi tulikuwa tuko wengi sana, karibia 320 tuliohitimu kwa hii kozi hii peke yake. Lakini wote kwa asilimia kubwa tumeweza kusaidiwa pamoja na bodi ya mikopo pamoja na Tume ya Vyuo Vikuu kufanikisha hili.
Kitu gani ambacho hutakisahau? Tukio gani ulilifanya au ulifanyiwa hapo ukiwa chuoni?
Kiukweli kitu ambacho siwezi kukisahau katika hii kozi ya udaktari huwa ni mwaka wa kwanza. Siwezi kuisahau, especially katika kusoma binadamu inaitwa anatomy and physiology. Ndugu yangu pale siwezi kusahau katika maisha yangu yote. Lakini kipekee kabisa ni washukuru wakufunzi wangu ambao walikuwa ni walimu wa anatomy na physiology, Dr. Ismail Onanuga ambaye ni Mnigeria pamoja na Dr. To ambaye ni mkufunzi wa MUHAS, alikuwa anakuja kama kutusaidia kutupiga tafu. Hiki siwezi nikakisahau katika maisha yangu yote.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Nikutakia sherehe njema mjomba.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Mama.
Kwema.
Naona umependeza kwanza.
Asante.
Lakini pia hongera kwa kuhitimu.
Asante.
Jitambulishe, unaitwa nani na upo hapa una graduate ngazi gani katika fani ya udaktari au famasia au nini?
Naitwa Sabrina na nina graduate diploma of pharmacy.
Nini sasa unatarajia kwenda kukifanya mara baada ya kupata elimu hiyo ya famasia umesema? Kufanyaje?
Kuitumia vizuri kama jinsi nilivyosomea.
Tumeona mmekula viapo, lakini mtaani huko kuna baadhi ya madaktari ambao mara baada ya kula viapo hapa, lakini mtaani huko hospitalini, makazini wanafanya tofauti kwa wagonjwa. Wewe kwa upande wako sasa umejipangaje?
Naamini hii kazi ni wito. Hii kazi ni wito. Ukifanya kitu ambacho si kitu ambacho unakipendelea katika moyo wako, yani ni sawasawa kama vile umekiuka wito wako. Kwa hiyo kama vile umesomea hapa, unajua fika kwamba ukifika huko hospitalini utakuwa the same.
Umejipangaje katika kupambana na soko la ajira mara baada ya kutoka hapa?
Ajira zinatoka. As we know, ajira zinatoka. The president ikifika muda maalum huwa anatoa ajira. So hata sisi pia tukitoka hapa, watu wote wa afya, kila mtu huwa anapata ajira. Ambaye hajapata, muda wake ukifika lazima atapata.
Wewe umejipangaje sasa kupambana?
As a pharmacist au pharmaceutical technician unatakiwa ujiongeze pia. Tumefundishwa entrepreneurship, ndio hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante bro.
Unaitwa nani, lakini pia tuambie umehitimu katika kozi gani?
Naitwa Hashim Hamisi Nofli. Nimemaliza Bachelor of Medicine and Surgery at Kampala International University.
Umejipangaje kwenda kutumia elimu yako huko mtaani?
Mtaani kuitumia medicine there are two ways. Yani tunatumia kwa kutibu watu na tunajitolea for that. Yani inabidi tuwe na moyo na ndio maana pia tunaapa kutokana na hilo. Lakini pia I'm proud of this cause, and in the other way we'll use it for the benefits of the other people. Yani kwa faida ya watu wengine. That's it.
Mara nyingi kunakuwa na changamoto kama hizi. Sasa wewe una wito gani labda pengine kwa serikali, lakini pia una wito gani kwa wanachuo wenzako ambao wamehitimu hii leo?
Ukweli ni kwamba kozi ya medicine ni kozi ngumu sana sana. Lakini pia ni ngumu kwa sababu unaenda kudeal na watu, haudeal na wanyama wala kitu chengine. Muda mwingine una deal na roho za uhai wa mtu, I mean. So ni kozi ngumu, hicho ndio kitu ninachoweza kusema kwa jamii nyingine. Lakini wito wangu kwa serikali ni kwamba serikali inahitajika kuisupport sana kwa sababu tunazungumzia afya ya binadamu and we are humans. Bila afya it means tutakuwa tumewaste a lot. Kwa huo ndio wito wangu kwa serikali.
Bwana, shukrani.
Thank you.